Kuelewa sahihi kwa Kumbukumbu la Torati 28.
Deuteronomy 28 is one of those chapters that scares people to death.
Kumbukumbu la Torati ni mojawapo ya sura hizo ambazo zinawatisha sana watu.
One half of that chapter talks about what will happen in your life if you reject God's wisdom.
Nusu moja ya hiyo sura inazungumza juu ya nini kitatokea maishani mwako ikiwa utakataa hekima ya Mungu.
Now, unfortunately, the English translations of the Bible don't even have the capability of properly translating much of the Hebrew, because there is a form of speech in the Hebrew where it says, where God says, I will cause this to happen.
Sasa kwa bahati mbaya, tafsiri ya Kiingereza za Biblia hazina uwezo wa kutafsiri vizuri mengi maneno ya Kiebrania, kwa sababu kuna aina ya hotuba katika Kiebrania ambayo wametafsiri Mungu akisema nitasababisha hii kutokea, lakini hiyo sio inavyosema kwa Kiebrania.
But that is not what it says in the Hebrew. Almost, not every place, but almost every place where the Bible talks about something bad happening to you as a result of you. It says in the Hebrew, almost, not every place, but almost every place where the Bible talks about something bad happening to you as a result of you not trusting and following God's word.
Karibu linakaribia, lakini sio kila mahali ambapo Biblia inazungumza juu ya kitu kibaya kinachotokea kama matokeo ya wewe kutokuamini na kufuata neno la Mungu.
It nearly never is saying that God will take action to make that happen to you.
Linakaribia kamwe, alikaribii kamwe, haisemi kwamba Mungu atachukua hatua kukufanyia hivyo.
That's sort of like saying to your teenager, if you drive on bald tires, there's a good probability at some point you're going to have a blowout.
Hiyo ni kama kusema kwa kijana mdogo, ikiwa unaendesha gari kwenye matairi yenye upara, kwamba kuna uwezekano mzuri kwamba wakati fulani utakuwa na ajali na kuwe na pigo, na kisha unaweza kupita kwenye gari lingine, kuwe na kugongana na gari hilo na kupata ajali ambayo inayokuacha umepooza maisha yako yote.
When you have that blowout, you may, swerve over into a car, have a head-on accident. You may be paralyzed the rest of your life. But see, all of that is because of your choice, because you didn't listen to your parents. You didn't save your money. You didn't set money aside. But even beyond that, in Galatians 3:13, we are told that we are delivered from the curse of the law because we are. But see, all of that is because of your choice, because you didn't listen to your parents.
Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya chaguo lako, ni kwa sababu haukuwasikiliza wazazi wako, au kuhifadhi pesa zako, au kuweka pesa zako kando kwa matairi mapya.
You didn't save your money. You didn't set money aside. But even beyond that, but see, all of that is because of your choice, because you didn't listen to your parents.
Lakini hata zaidi kwamba katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 tunaambiwa kwamba tumekombolewa kutoka kwa laana ya sheria kwa sababu tuko ndani ya Yesu.
You didn't save your money. You didn't set money aside. But even beyond that, in Galatians 3:13, we are told that we are delivered from the curse of the law because we are in Jesus.
Hiyo inamaanisha kuwa hakuna laana yoyote katika Kumbukumbu la Torati 28 ni ya sisi.
That means that none of that is for us. We are delivered from it. We don't have to live it. Now, we can still make stupid decisions that hurt.
Tumekombolewa kutoka kwake na sio lazima kuishi ndani yake.
That means that
Bado tunaweza kufanya ujinga, maamuzi ambayo yanatuumiza na kuumiza watu wengine na kuharibu maisha yetu, lakini sivyo kinachotokea kwa sababu Mungu anatoa matokeo.
none of that is for us. We are delivered from it. We don't have to live it. Now, we can still make stupid decisions that hurt us and hurt other people and destroy our lives. But it's not happening because God is doubling consequences.